Kifo changu, sehemu ya pili. Kutoka siku ile, maisha yangu hayakuwa kawaida tena. Nilijaribu kuzunguka majirani, shule na mahali nilipokuwa nikifanya kazi, lakini kila mtu alikuwa na uso wa ajabu, hakuna aliyeniona kama kawaida. Waliangalia kama wakijua jambo kubwa la kutisha, lakini hawakuzungumza. Usiku wa pili, saa ilikuwa saa 6 usiku, nikasikia ngurumo ya milango ikifunguka. Nilijaribu kuangalia, lakini walionekana watu waliokuwa hawapo, wakionekana kwa kivuli tu. Kisha nikasikia sauti tena, ile ile ya ndotoni. Uko tayari? Kesho ni yangu. Nilijaribu kuandika kwenye simu, kuwaita marafiki, polisi, hata madaktari, lakini simu zangu hazikufanya kazi. Kila neno nililoandika kwenye ujumbe lilipokelewa na kioo changu kilinirudishia uso wa kifo. Usiku wa tatu, nilipiga kelele, lakini sauti yangu ilikatwa. Nilijiona nikitembea kwa miguu yangu mwenyewe, lakini mwili wangu ulikuwa unaanguka nyuma, kama nimegawanyika kati ya roho na mwili. Hapo ndipo nilipoona kitu kingine. Kwenye kona ya chumba changu, kigezo kikiwa kimefunikwa giza, kulikuwa na miguu mingine ikinitazama, ikipiga hatua kwa hatua.